Pata alama tatu, ulikuwa mchezo mgumu kidogo. Maoni yako?
Ni kweli ni mechi ngumu, lakini jambo kubwa tu kwamba tumeweza kupata alama tatu na tunashukuru Mungu kwamba mchezo umekwenda. Kuna mambo ambayo kidogo hayakwenda sawa sawa, lakini naamini tumecheza vizuri. Planning ya mwalimu haikutoa matokeo kwa wakati ule, lakini mwishoni tumefanikiwa kwa sababu kwa kuwa wanadhani walizidiwa. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kucheza zaidi fouls, wame commit fouls nyingi, na nadhani waamuzi walikuwa wako fair enough. Licha ya kuwa yani kuna wachezaji ambao walicheza foul, walicommit fouls mbaya ambazo zilitakiwa wapewe adhabu tangu mapema. Sasa lakini hata hivyo ndio hivyo, mchezo umeisha. Tuna maoni zaidi ya kusema kwamba tunamshukuru Mungu na mchezo umekwisha.
Unaposema kuna mambo hayakwenda sawa, unamaanisha lile la asubuhi ama uwanjani dakika 90?
Unajua mpira ni mchezo ambao pia unahusu psychology ya wachezaji, benchi ya ufundi na mashabiki pia. Sasa kukitokea mambo ambayo si ya kawaida kutokea, pia haiwezi kuwa mount kwenye eneo moja, lazima ita mount eneo lote. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba vyombo vinavyohusika visimamie kanuni na taratibu zilizowekwa ipasavyo ili kuondoa zile unnecessary cause.
Tupo katika dirisha dogo la usajili, timu inaendelea kufanya vizuri. Mashabiki wana kiu kidogo kusikia kitu, mtafanya maboresho, mtaongeza kitu?
Tunao taratibu kwamba tunapokuwa tunataka kurekebisha tutarekebisha, na ni kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari tumeshaingia makubaliano na timu nyingine ambazo tutawa offload, na kuna wachezaji ambao pia tumeingia na timu nyingine ili waje kutuongezea nguvu, tutaongeza. Ni utaratibu wa kawaida kwa maana kwamba tumeshakwenda kipindi almost nusu sasa cha msimu wa ligi. Mechi ya 15 nadhani itakuwa inamalizika this week soon. Tukifikia hapo ina maana tayari tumeshafikia nusu ya msimu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mwalimu ameshaweza kuona maeneo ambayo yana mapungufu na anataka kuyafanyia maboresho, na sisi tutakuwa tayari kushirikiana na ninyi kuarifu umma kwamba ni mchezaji gani ambaye ameingia na mchezaji gani ambaye ametoka.
Ukiyatazama malengo mlivyojiwekea mwanzoni mwa msimu na sasa unaelekea nusu ya msimu, yanakwenda kutimia?
Yanatimia kwa sababu ikiwa mpaka sasa tunaongoza ligi, tumepoteza mechi moja, tumepata draw moja, tumeconcede goli chache sana ukilinganisha na timu nyingine yote, tumefunga goli nyingi, hatuna injuries nyingi kwa sababu hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yanatusumbua. Na zaidi ya hapo tuko kwenye ligi mbili, kwa maana ya ligi ya Confederation na ligi ya Tanzania. Bado tuko kwenye race ya FA. Ni jambo ambalo ni kubwa sana na tunamshukuru Mungu kwamba bado tunaendelea vizuri.
Kitu tukuache na hili hapa la mwisho. Umesema mtafanya maboresho katika dirisha hili. Tutarajie recruitment yenu itakuwa kwenye vijana wenye umri mdogo ama mtaweka wachezaji wenye uzoefu kidogo kuongeza nguvu hapo?
Tutaweka kulingana na matakwa ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hiyo haitotegemea umri, itategemea nani anaweza kufit zaidi kwenye position ipi.
Asante sana.
Asanteni.